Katika masoko ya kimataifa so that we can securitize and be able to raise enough money to do all these dams. And I promise you, hiyo kazi tunaweza kufanya kwa muda mfupi. Hiyo pesa 1.5 trillion inaweza kuonekana ni pesa nyingi, lakini sio nyingi vile kama kuna mpango. So nimewaongelesha wabunge na nimewaambia kabla ya mwisho wa mwaka huu mimi napeleka mswada bunge, nataka wapitishe tutengeneze National Infrastructure Fund. Tayari mapendekezo yangu iko kwenye bunge, wakipitisha mimi nitapanga sasa vile hatutakuwa tunajenga damu kama ile ya Thwake miaka 10. Hiyo ni damu inataka kujengwa miaka 2 tukamilishe, halafu tuanze safari ya kuzalisha chakula. So mimi nataka nieleze watu wa Ukambani, ni kweli maji ni ya muhimu Ukambani, na ni ya muhimu Ukambani kwa sababu Ukambani sehemu nyingi ni sehemu kame, na maji ni muhimu sio Ukambani peke yake, sehemu nyingi ya Kenya yenye iko arid na semi arid. Na hiyo ndio mpango yangu kwa mambo ya maji Ukambani na Kenya. And therefore my commitment to them is that at the moment we have discussions in Parliament on creating the National Infrastructure Fund that is going to support our construction of at least 50 megadams, complete them in the shortest time possible, and we can then be able to produce food at a large scale through irrigation, because as we are talking, we have exhausted the land that we can use rain-fed agriculture. And that is why, as a nation, we are importing food. Now, unajua, as a country, 60 years after independence, it is not right that we are importing food into Kenya. We are supposed to be a net exporter of food, and that is my mission. Already, ukiona yale interventions tumefanya. Mimi niliwaeleza Wakenya tuache subsidy ya consumption, tufanye subsidy ya production. Ndio nikaenda nikapunguza gharama ya mbolea 7,000 mpaka 2,500. Tukapunguza gharama ya mbegu, tukasaidia wakulima kufanya registration, tukaondoa cartels na brokers na wale watu matapeli wa huko katikati. Leo kilimo imebadilika. We are producing more maize, we are producing more wheat, we are producing more sugarcane. In fact, we have reduced the importation of sugarcane by 70%. We are producing more coffee. We are getting better prices for coffee. We are getting better prices for tea. That is where we are taking the country. But that can be accelerated if we build the infrastructure to support our irrigation. And that is the plan I have, and that is the plan I'm executing.
Naam, asante sana. Umeeleza vyema mtukufu Rais, lakini naomba nikuulize tu swali moja na si kwa ajili ya kurudia. Serikali ambazo zimepita zimekuwa zikija zikipeana promise ya maji maji keuo Ukamba. Kwa nini tukuamini wakati huu?
Itabidi mniamini. Kwa sababu wacha nikupatie sababu tatu kwa nini mniamini.
Kwa nini?
Mimi niliwaeleza kwa mfano ya kwamba nitafanya program ya housing. Leo nikiongea na wewe madam, na serikali nyingi zilisema manifesto ya housing imekuwekwa since 1963. Leo ndio program ya housing inaonekana Kenya mzima. We have 230,000 housing units going on. Jana nilikuwa Makueni, juzi nilikuwa mahali ingine, leo nimekuwa hapa. You can see it for yourself, right? That is program number 1. Mimi niliwaeleza Wakenya nitabadilisha maneno ama mfumo wa matibabu Kenya. For a long time wananchi wengi walikuwa wanahangaika, mtu anaenda uza ng'ombe, anauza plot yake, anauza mali yake kulipa gharama ya hospitali.
Today, we have rolled out a comprehensive program ya SHA, testimonies around Kenya. You can hear them everywhere. And it is just 1 year of implementation. I want to promise you, in the next 2-3 years, housing will change this country. The program of universal health coverage will change this country. Let me give you a final reason why you should believe what I'm saying. I told the people of Kenya that I am going to work on the economy. Yeah? Mimi nimekuta uchumi, dola ilikuwa imefika 167. Our dollar reserves ilikuwa imeshuka mpaka $5.7 billion. Ile kitu inaitwa inflation ilikuwa 9.6%. In 3 years, we have stabilized the economy. Many people expected Kenya to default on its obligations, right? I made a commitment to this country that Kenya will not default. We have reduced inflation. Tumetoa inflation from 9.6, sasa iko 4.5. Dollar reserves imetoka 5.7, we are now at $12 billion. Ile exchange rate ambayo ilikuwa imefika 167, sasa iko 128, 129. So when I tell you that it is doable, it may not happen in a day or a week or a month, maybe even not even in 1 year, but it will happen. So that is why I am telling you, we are going to match what we are saying with what we are doing. Many people are doubting Thomases. Na hawajaanza leo. Vile unasema tu, unasema, sasa tutakuamini kwa njia gani? It's because many people speak. And that is why I am saying we need to raise the bar of leadership. You know? That is why I am challenging us who are leaders that we must match what we say with what we do. And I want to tell you, my dear sister, Kenya imechelewa miaka nyingi. Sio kwa sababu ya wananchi, sio kwa sababu hatuna pesa, sio kwa sababu hatuna mpango. Shida kubwa ni uongozi. The biggest problem ni uongozi. Kama mimi ningekuwa kiongozi hafifu, program ya housing would never have taken off. Program ya UHC would never have taken off. Hizi programs zote, because some of the programs are not necessarily popular, but they are the right things to do, you know? So, and that is how countries change. Countries are changing. Many people are now beginning to say, maybe Ruto knows what he's doing. Yeah? Because what they never believed that what we were saying today, the housing fund is doing 230,000 houses. We are doing 400 markets, including right behind here. We're going to be building a market at Kalondu here in Kitui. We are doing another market at Kabati. I was today, we are doing a market in Zombe. We are doing a market in a big market in Mwingi town. We are doing